Ushuru huo umeongezeka mara tatu zaidi, ikiwa hapo awali halmashauri hiyo ilikuwa ikikusanya shilingi milioni 50 na sasa ni zaidi ya milioni 185, ikiwa ni malipo ya ushuru kutoka mwezi Januari mpaka Juni 2020. Mara baada ya kupokea mfano wa hundi hiyo, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Mariam Chaurembo anaelezea mgawanyiko wa fedha utaenda kutumika kwa ajili ya maendeleo ya elimu.
Mapato ya ndani kwa kila asilimia 100 tunayoipata tunatakiwa tutoe asilimia 40 kwa sababu ya maendeleo. Na maendeleo hayo tuna focus, tuna uanzishaji wa shule za level mbili, Msalala na Nyang'hwale. Kwa hiyo tuna focus hizo asilimia 40 tu kumalizia, ili mradi wanafunzi wanakuja kuanza mwezi wa 8 waweze kukaa vizuri in terms of madawati, madarasa na ukamilishaji wa hostel.
Kwa niaba ya meneja mkuu wa kampuni hiyo, meneja mahusiano Zumbi Musiba anasema kiwango hiko kimeongezeka mara baada ya serikali kuruhusu kusafirisha makinikia.
Hapo awali kulikuwa na tatizo lililojitokeza na serikali ikasimamisha usafirishaji wa makinikia kama mnavyokumbuka. Na baada ya hii kampuni mpya ya Twiga kuundwa, serikali na mgodi wakakubaliana kwamba hiyo shughuli iendelee tena kwa yale makinikia ambayo yalikuwa yamezuiliwa pale awali. Kwa hiyo ongezeko zaidi imetokana na mauzo ya hayo makinikia pamoja na uzalishaji wa mwaka huu wa mgodi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya hiyo Wilson Mashimo amepongeza kampuni hiyo kwa kuongeza kiwango cha ushuru, hivyo kitaenda kutumika kuongeza thamani ya huduma za jamii katika wilaya hiyo.
Na mimi na sisi sasa kama halmashauri tutajipanga vizuri kusimamia matumizi ya hii kodi ili nasi sasa tuonyeshe na kuunga mkono hiyo juhudi kwamba fedha hii iweze kuongeza uboreshaji wa huduma ambazo wana Nyang'hwale wangezihitaji.
Kodi hii imekusanywa kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Juni 2020. Kutoka hapa ofisi za mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale, Mariam Shabani, EATV.